Lakini sasa kwa upande wa New Testament sasa, sasa ni Old Testament, haiwezi kosa.
Mhm. Mhm. Okay. Kwa hiyo kwa New Testament inafundisha Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Old Testament inafundisha Mungu ni mmoja katika nafsi moja. Na yote iko kwa Biblia moja. Ndio kumaanisha kwamba New Testament na Old Testament zinatofautiana katika mtizamo wa Mungu. Yaani mtizamo katika Old Testament inafundisha nafsi ya Mungu ni moja, na mtizamo katika New Testament inafundisha Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Hapana, hata hiyo na Old Testament bado iko imetabiri.
Mm.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Umeona eh? Watu wanakaa chini, tunakunywa chai, tunazungumza, tunaelewana ili kwamba tujue. Na mimi naamini kwamba kwa umri ambao kwamba uko nao ushapatana na Waislamu wengi.
Wengi tumesoma nao, tumeishi nao, tumefanya kazi.
Wewe umesomea wapi?
Primary nilikuwa nasoma hapa Kisulisuli.
Kisulisuli.
Iko sawa?
Patia mzee na mimi pia uniletee, vijana waulize kama watakunywa labda soda na huyu.
Haina shida. Amen. Amen.
Wewe ulisomea Kisulisuli, mimi Kimathi. Kwa inamaanisha kwamba tulikuwa majirani. Si ni kweli?
Kama
Na Kisulisuli najua kuna Waislamu wengi.
sa kwanza si hapo kambi Somali ilikuwa hapo bondeni hapo.
Ehe, kambi Somali. Ushaona?
Bondeni hapo tulikuwa nasoma
Na Bondeni. Very good. Na Bondeni ni mji wa Waislamu.
ati ni Waislamu.
Kwa hiyo kuna mambo mengi lazima uone kwa Uislamu lazima hauelewi. Kuna ile adhana. Kwa nini wakiswali wanasujudu?
Vitu kama
Kwa nini wanaenda chooni na maji? Kwa nini wakaruhusu kuwa wake wanne? Ama labda kuna siku ishakupitikia mimi. Kwa hiyo pengine kuna siku imeshakupitikia ukatamani labda kuwa Muislamu, ama pengine haijai kukupitikia kuwa Muislamu. Lazima uko na your own reasons, si ni kweli?
Kweli.
Ndio ningependa kujua. So sijui tuanzie wapi. Una maswali labda kwa Waislamu kwa tabia zao zile umeziona hivi, pengine ambaye ufahamu?
Kweli upande ya tabia mingi mi naona tu ni sawa tu, kwa vile hizo ndio tabia zao.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa kulingana na vile iko
Mhm.
vile tulisoma nao na kila kitu, mi kaona ni kama ukiwa
Mhm. Mhm. Imwage hiyo ioshe. Mhm.
Muislamu huwa anafaulu vizuri, yani kwa maoni yangu
Mhm. Mhm, mashallah. Huwa anafaulu vizuri.
vizuri, iko tu sawa.
Mhm. Mhm.
Tabia zao wengi wao ni sawa, ingawaje kuna wale fake kiasi, haiwezi kosa hiyo, lakini wale huwa wanafuata kabisa, huwa mi nawaunga mkono.
Mhm. Ambaye ikosekani. Hiyo kawaida lazima ikuwepo. Aha. Mm. Wewe unaunga mkono. Mhm. Na hao unaounga mkono, mbona haijai kukupitikia kwamba siku moja ujiunge na wao?
Ni vile sasa mi tangu mwanzo nilikuwa tu Mkristo.
Mhm. Ulikuwa Mkristo.
Sasa naona tu
Mm. Kwani kuna sheria ya Mungu katika kitabu chote cha Mungu kwamba mtu akiwa Mkristo hawezi akasilimu ama hafai kusilimu ama kubadilisha jini?
hakuna hakuna hakuna.
Mm.
Hiyo ni roho ya mtu vile inamdrive, uamuzi yako wewe mwenyewe.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Kwani mambo ya Mungu inadriviwa na uamuzi wa mtu ama inadriviwa na mafundisho ya Mungu?
Sana sana sasa ni ile vile utakuwa ukitamani, yani sasa hiyo inakufanya utake kujua zaidi, unaona
Mm. Mm. Mm-hmm. Si Mungu amezungumza maneno yake kwa vitabu vyake, si ni kweli?
yote
Wewe naamini kitabu chako ni Biblia, si ni kweli?
eh,
Na kuna mambo mengi yamezungumza ndani, si ni kweli?
kabisa.
Sasa ndani ya hii mafundisho ya Mungu, je, kuna mahali pengine amekudirect wewe uwe Mkatoliki ama uwe Mkristo?
Hapa ndio hakuna
Hakuna. Lakini mimi ndani ya Qur'ani yangu inanidirect kwamba niwe Muislamu.
ndani ya Koran.
Mhm.
Ile lakini yani ni mafundisho yenyewe sasa ni ya Kikristo.
Mhm. Niwekee kombe moja tu.
Sasa
Alafu wale waulize watakunywa kiasi gani na huyu pia umpatie. Mhm.
unaona sasa Ile mafundisho sasa, ukishakuwa Mkristo sasa unafuata mafundisho ya Kikristo.
Mm. Mm.
Kuanzia vile uamini Yesu Kristo, ile maisha yako iweze kubadilika, hizo baadaye utapata ufalme wa mbinguni.
Asante, asante. Kwa hiyo ili maisha yako ibadilike, ufuate maisha ya Kikristo ili upate ufalme wa mbinguni.
Yaani tende.
Okay, nataka tusome maandiko mawili matatu. Maandiko haya mawili matatu ya to guide. Kwa sababu ili kwamba upate uzima wa milele, eternal life, kuna vile Mungu ametuguide kulingana na maneno yako, sio eh? Kwa hiyo tuone Biblia naye inatufundisha, inatuguide aje kuipata uzima wa milele. Alafu tupime, nataka kupima unavyoamini na mafundisho ya Biblia, alafu uone kama iko sawa. Kama iko sawa, well and good, mimi nitafurahia hata kukujiunga na nikuwe Mkatoliki. Lakini ukiona kwamba pengine katika ile mafundisho yako ama katika taratibu yako pengine inapinga Biblia, unaweza kufanyaje?
Sioni ni vyema kupinga Biblia juu hii Biblia tangu jadi ilikuwa kwa hapo. Sasa sioni vile sasa sisi kwa sasa tuanze kuipinga.
Ilikuwako hapo. Biblia inatufundisha Mungu ni mmoja.
Yeah.
Imani yako inakufundisha Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Biblia inatufundisha Mungu huyo mmoja ana nafsi moja. Sawa? Wewe unaamini Mungu mmoja ako na nafsi ngapi?
Kwa Biblia wanasema iko nafsi tatu, yaani yeye na Roho Mtakatifu na hasa Mwana.
Nafsi tatu. Nani wanasema? Ni Biblia ama ni watu?
Biblia.
Ni Biblia. Unaweza nionyesha mahali inafundisha kwamba kuna nafsi tatu quote, unaweza quote any verse? Kwa sababu mimi nataka ni quote verse inaonyesha kwamba Mungu ni mmoja na nafsi yake ni moja. Sawa eh? Alafu wewe unionyeshe verse ambayo kwamba inakuonyesha kwamba Mungu ni mmoja na nafsi yake ni tatu. Kwa sababu Muislamu na nyinyi hatukosani, isipokuwa ikija katika kuamini Mungu, Muislamu anaamini Mungu ni mmoja na nafsi yake ni mmoja. Lakini upande wenyu mkaamini Mungu ni mmoja, nafsi yake ni tatu. Ushaona eh? Qur'ani imetufundisha Mungu ni mmoja na nafsi yake ni moja. Biblia yako sasa ndio ningependa ituoneshe kwamba Mungu ni moja nafsi tatu, tuone matatizo iko wapi. Isipokuwa nilijaribu kutafuta verse katika Biblia inaonyesha kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, lakini niliyoipata ni kama hii. Acha nikuonesha, alafu niambie kama ilikosea ama vipi. Na nataka kusoma Isaia 45. Isaia 45 15. Sawa. Hii ni Isaia, kitabu cha Isaia, si unaijua? Sura 45. Sawa. Mstari wa 15. Inasema hivi: hakika wewe u Mungu, u sawa, u Mungu wewe, sio nyinyi, wewe u Mungu ujifichae nafsi yako.
Wewe
Ujifichae nafsi
yako
hapo, unaelewa nafsi ni ngapi kwa statement hiyo?
hapo bado ni moja.
Ni moja. Kwa hiyo Biblia katika 45:15 unapoisoma ina maneno ambayo kwamba inaelekeza kama Mungu ni nafsi yake ni moja. Maana Mungu ni mmoja na nafsi yake ni moja. Ushaona? Na nafikiri pia tukisoma 48:10 kama sijakosea. 10:11. Isaia hiyo 48:10-11 inasema, tazama nimekusafisha lakini si kama fedha, nimekuchagua katika tanuru ya mateso kwa ajili ya nafsi yangu. Mungu anasema kwa ajili ya nafsi yangu, sio kwa ajili ya nafsi zetu, kwa ajili ya nafsi yangu. Anasema mara ya kwanza, tena narudia mara ya pili, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu. Ametaja mara mbili. Nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Sio jina zetu, jina langu. Tena nasema wala sitampa mwingine utukufu wangu. Hapo umeelewa nafsi ya Mungu ni ngapi?
Hapo wenye nasema ni moja.
Unaona? Kwa hiyo nimekutolea maandiko mawili ambayo inathibitisha kwamba Mungu ni mmoja na nafsi yake ni moja, na ndiyo msimamo wa Uislamu kwamba Mungu ni mmoja na nafsi ya Mungu ni moja. Wewe una andiko inasema kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Ni vile siwezi kumbuka vizuri, lakini sasa kwa upande wa New Testament sasa. Sasa ni Old Testament. Haiwezi kosa.
Okay. Kwa hiyo kwa New Testament inafundisha Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Old Testament inafundisha Mungu ni mmoja katika nafsi moja. Na yote iko kwa Biblia moja. Ndio kumaanisha kwamba New Testament na Old Testament zinatofautiana katika mtizamo wa Mungu. Yaani mtizamo katika Old Testament inafundisha nafsi ya Mungu ni moja, na mtizamo katika New Testament inafundisha Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Hapana. Hata hiyo na Old Testament bado iko imetabiri kuna huyu nini Mesaya atakuja zaliwa.
Mesaya atazaliwa.
Sasa si ndio Yesu Kristo sasa.
Huyu Mesaya ni Yesu Kristo. Atazaliwa. Okay. Sasa Mesaya akizaliwa, inabadilisha nini katika ile nafsi ya Mungu? Ndio sasa nafsi zinaongezeka.
Sasa yeye ikawa ni mwana wa Mungu, unaona?
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu. Yeye si Mungu.
Yeye sio Mungu.
Asante. Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu si Mungu. Kwa maana hiyo kuna Mungu, sawa, ambaye yuko kando, na huyu Mungu ambaye yuko kando nafsi yake ni ngapi?
Sasa ndio huyo mwana na Roho Mtakatifu.
Oh, kwa hiyo nafsi ya Mungu ni tatu. Moja katika hiyo nafsi tatu ni kwamba huyu mwana wake pia ni nafsi moja ya Mungu. Kwa hiyo Mungu na mwana, hiyo ni nafsi mbili, sio? Alafu kuna nafsi ya tatu ambaye ni Roho. No. Hii maneno unaweza kuwa ulitoa wapi?
Ni kwa Biblia tu.
Hizi nafsi tatu sasa niulize, ni kitu kimoja, zina nguvu moja, ama ni vitu vitatu tofauti yenye nguvu tatu tofauti?
Tuseme kwa nguvu zote zinategemea Mwenyezi Mungu.
Nafsi ni tatu, Mungu ni mmoja. Hizi nafsi tatu zina uwezo sawa ama zina uwezo tofauti?
Hazina uwezo kama Mungu, lakini zote ni nafsi moja.
Ukisema zina uwezo kama Mungu unamaanisha nini? Bimaana sio Mungu.
Mungu ndio yaani mkuu, aliye mkuu.
Mungu yuko. Huyu nafsi ya pili ambaye ni mwana.
Kabla hizo nafsi zijakuja, Mungu alikuwa peke yake.
Oho. Kwa hiyo mwanzo kabisa Mungu alikuwa peke yake. Alafu baadaye ndio nafsi zingine mbili zikaongezeka. Hii nafsi mbili iliongezeka wakati gani?
Hizo nafsi sasa, hii ya pili ndio hiyo neno yenye sasa mahubiri kila kitu, alafu Roho Mtakatifu ndio Mungu aliwatumia.
Sawa. Saizi Yesu alikuwa duniani, si ni kweli?
Yeah.
Aliwahi omba Mungu?
Anza kuomba Mungu ashamulilia.
Ashaimlilia akamuomba.
Yeah.
Sasa yeye alimuomba Mungu, bimaana akiwa nafsi ya pili ya Mungu aliomba nafsi ya kwanza ya Mungu, ama alimuomba Mungu akiwa vipi?
Akiwa mwanawe.
Akiwa mwanawe. Kwa hiyo yeye alimuomba Mungu kama yeye mtoto wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu Yesu nafsi yake ni kidogo kwa ile ya Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo nafsi ya Mungu ndiyo kubwa, nafsi ya mwana ni kidogo.
Kidogo.
Kwa hiyo inamaanisha huyu mwana si Mungu, ama ndio unamaanishaje?
Mwana sio Mungu.
Mwana si Mungu. Hapo umesema vizuri. Mwana si Mungu. Kwa hiyo tumeongea kidogo imeanza kuingia. Kwa sababu unaposema kwamba zamani Mungu alikuwa peke yake, baadaye nafsi mbili zikaongezeka, ni kumaanisha kwamba huyu Mungu anabadilika, sio sifa ya Mungu. Unaposoma Yakobo 1:17, nafikiri tusome pamoja. Sawa? Wacha tusome pamoja tupate faida. Leo sijabeba Biblia yangu, maana niko safarini.
Kwa hivyo tutatumia hii ambayo pia ina reflect sawa tu na ile. Katika Yakobo 1:17 inasema hivi, inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Mungu habadiliki.
Mungu.
Kama zamani alikuwa ni mmoja, haiwezekani tena baadaye akae aongeze zingine mbili. Ushaona? Hiyo inamaanisha anabadilika. Na hawa wawili anaongeza kwa faida gani? Hamna faida. Kwa mfano, si Mungu ndio aliumba mbingu na ardhi? Aliumba mimi na wewe.
Yeah.
Yesu aliumba kitu yote?
Yesu hakuna kitu aliumba.
Umeona? Kwa hiyo kwa ufupi, Yesu si Mungu na hajaumba. Kwa hiyo ukimweka katika zile nafsi tatu itakuwa unakosea, kwa sababu ima useme kwamba hiyo nafsi tatu hazitoshani katika uungu, uwezo wa uungu, utakuwa unakosea. Na ukisema zinatoshana, obvious inaonyesha kwamba Yesu yuko chini, hatoshani na Mungu.
Yesu
Umeona? Kwa hivyo kwa kivyovyote hawezi akakuwa nani? Mungu.
hawezi kuwa Mungu.
Very good. Kwa hiyo uko na msimamo mzuri kwamba hawezi akakuwa Mungu.
Yesu hawezi kuwa.
Kwa hiyo tumtoe pale katika uungu. Sasa tunarudi katika mwana wa Mungu. Hii sasa ndio nataka kukutoa imani. Sawa? Yesu amezaliwa na Mariamu. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Leo nikuulize tu swali la kuingia akili. Nyoka inazaa nini?
Nyoka inazaa nyoka.
Ng'ombe inazaa nini?
Ng'ombe,
Kondoo?
kondoo, mwanadamu,
Mwanadamu? Mariamu si ni mwanadamu?
mwanadamu.
Alizaa mtoto anaitwa Yesu, si ndio? Kwa sababu Mariamu ni mwanadamu, atazaa nani?
Atazaa mwanadamu,
Na huyo mtoto wake ambaye kwamba alimzaa ni mwanadamu.
mwanadamu.
Huyo mtoto ambaye kwamba ni mwanadamu wa Mariamu anaitwa nani?
Yesu
Kwa hiyo Yesu ni mwana.
yake ni mwanadamu.
Umeona sasa? Yesu ni mwanadamu kwa sababu mama yake ni mwanadamu.
Kwa mafundisho inakuwa yeye alipata mimba kupita kwa nini? Roho Mtakatifu.
Asante. Kwa hiyo Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si ni kweli? Kwa hiyo tuseme kwamba mimba hiyo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si ni kweli? Kwa hiyo huyu mtoto akizaliwa atakuwa wa Roho Mtakatifu ama babake atakuwa Roho Mtakatifu?
Yeye Roho Mtakatifu sio mtu, hiyo ni spirit.
Ni nani? Ni spirit. Kwa hiyo inamaanisha Yesu ni mtoto wa spirit.
Yes, yeah.
Kwa hiyo baba Yesu ni spirit.
Zilitumwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Mungu ndo alituma huyu Roho Mtakatifu, si ni kweli? Aha. Ule alizaliwa tu kwa uweza wa nani? Wa Roho Mtakatifu, si ni kweli? Ambaye huyu alitumwa na Mungu, si ni kweli? Na alipokuja akalelewa na Mariamu na akazaliwa na Mariamu, si ni kweli?
Ni kweli,
Njia ambaye alizaliwa Yesu ni tofauti na wanadamu wengine?
si tofauti
Sio tofauti. Kwa hiyo alizaliwa kama mwanadamu wa kawaida, kweli?
wa kawaida,
Aliishi kama mwanadamu wa kawaida ama aliishi kama spirit?
Kama mwanadamu wa kawaida.
Alikula kama mwanadamu, alitembea kama mwanadamu, alisikia uchungu kama mwanadamu, alibebwa na punda kama mwanadamu.
Kila kitu.
Asante. Alipokufa, kwa imani yako naamini alikufa, alikata roho kama mwanadamu ama hapana?
Alikata roho mwanadamu,
Kama nani? Kwa imani yako. Asante. Saizi huyu Yesu tutazungumzia habari zake, yuko wapi?
alifufuka
Alafu akaenda wapi?
mbinguni
So asante. Kwa ufupi, Yesu yuko mbinguni, si ni kweli? Yuko mbinguni kama nani? Kama mwana wa Mungu ama kama mwanadamu? Sasa mwana wa Mungu.
kama mwana wa Mungu.
Sasa mimi na wewe na Biblia gani inasema kweli?
Si Biblia?
Biblia. Tuangalie yuko juu kama nani? Uko tayari? Asante. Wacha tusome kitabu cha Matendo ndio tuambie Yesu yuko juu kama nani. Kwa sababu mimi nakubali yuko juu na ni imani ya Kiislamu. Muislamu anaamini kama Yesu amefufuka na not amefufuka, Yesu alipaa. Si hatuamini kama alikufa, lakini tunaenda kwa imani yako. Lakini tunaamini kwamba alipaa akiwa hai na yuko mbinguni. Kila Muislamu, na ukikataa kuamini hivyo imani yako inakuwa na scratch. Sawa?
Tunaamini kama nyinyi kama Yesu kweli yuko mbinguni, sawa? Lakini imani yetu namna ilivyo mbinguni na mnavyoamini nyinyi ndio tofauti. Kwa hiyo ili tukuje ina common kuelewana, tunarudi kwa kitabu nachoamini ambaye ni Biblia, ituambie yuko vipi, ili kwamba watu wapate ile picha kamili, sawa? Ndio malengo, yani watu wapate kutuelewa. Kwa hiyo unaweza zungumza tukaelewana bila ugomvi, ama ni uongo? Alafu wewe unaenda una digest yale maneno, uangalie haya maneno nimeambia ni ya kweli, ya hakika. Unarudi kwa vitabu, hata ungekuwa na kalamu ungekuwa unaandika, baadaye unarudi unaangalia. Tuangalie 56. Hii ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya ya 56. Sawa? Inasema akasema, tazama. Huyu nani anasema? Huyu anasema ni Stefano wakati akipigwa mawe. Unajua story ya Stefano, alipigwa mawe akakufa, si ni kweli? Sasa akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka. Stefano anasema naona mbingu zimefunguka. Sasa hiyo anataka kukata roho, sawa? Aendelea kusema, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Huyu mwanadamu ni nani?
Si Yesu.
Yesu. Kumbe Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa
Wa mwanadamu.
mwanadamu. Kwa hiyo tunaona amezaliwa kama mwanadamu, ameishi kama mwanadamu, ametembea kama mwanadamu. Kwa imani yako naamini amekufa kama mwanadamu, amefufuka, yuko juu mbinguni kama mwanadamu, sio kama mwana wa Mungu. Na si atarudi?
Atarudi
Ehe, wakati gani? Saizi ama wakati wa mwisho?
wa mwisho.
Wakati wa mwisho. Atarudi kama mwana wa Mungu ama atarudi kama mwana wa nani?
Atarudi kama mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Tuangalie tena. Wacha tuangalie atarudi kama nani. Mathayo, kitabu cha Mathayo, sawa? Unaona hiyo Mathayo? Sawa? Mstari wa 24. Ndio ungekuwa na kalamu ungekuwa unaandika. Exactly. Sura ya 25. Unasikia? Anasema hivi: tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Hii anaongea maneno ya siku ya mwisho mwisho. Anasema basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki. Watu wakiwaambia kwamba Yesu yuko jangwani usikubali, yuko nyumbani pia usikubali. Anasema kwa maana kama vile umeme utakavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kuja kwake mwana wa
Mwana
Hakuna kinywaji kingine labda
Chakula ndio iko kwa sasa.
chakula.
Nilikuwa nataka niende maziwa.
Hebu waiulize kama watakula. Kama watakula chakula yote hapo. Unaona eh? Hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa
Adamu.
Adamu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Yesu atarudi kama mwana wa
Wa Adamu.
Sasa mimi nimekuonesha Yesu amezaliwa kama mwanadamu, ameishi kama mwanadamu, amepaa kama mwanadamu, amekaa mbele ya Mungu kama mwanadamu na atarudi kama mwanadamu. Sasa wewe hebu mfanye mwana wa Mungu, wapi utamfanyia mwana wa Mungu?
Kwa vile anaishi na baba yake hapo. Si anaishi na Mungu.
Si wanaishi, amesimama. Unajua kuna kusimama na kuna kuishi.
Okay, amesimama na Mungu.
Amesimama mkono wa kuume.
Magduru.
Umeona eh? Umeona hiyo hali mzee?
Hiyo hali nimeona.
Umeona eh? Kwa hiyo ndo maana Waislamu tunasema Yesu mwanadamu, lakini si mwanadamu kama mimi na wewe.
Kabisa.
Ushaona? Yeye ni mwanadamu lakini anapata revelation kutoka kwa Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mwanadamu but hatumweki katika level ya wanadamu, tunamweka juu, na level yake ni kwamba yeye ni mtume wa Mungu, sio mwana wa Mungu. Ndio maana ukisoma hapa maneno mengi, ukisoma kwa mfano Mathayo 15:24 anasema kwamba ni sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Hii ni maneno anatumia. Ukisoma Mathayo 15:24.
Swali si kutumwa na nani? Kuna yule aliyemtuma, sawa, ambaye tunaamini ni Mungu, si ni kweli?
Kweli.
Kwa hiyo Mungu akishakutuma wewe mwanadamu kama tumevyomuona, utaitwa mtume wa nani? Kama vile Musa. Musa si alitumwa?
Musa alitumwa na Mungu.
Yeye ni mtume ama ni mtoto wa Mungu?
Yeye ni mtume.
Sasa kwa nini akitumwa na Mungu ni mtume? Kwa nini Yesu akitumwa na Mungu akuwe mtoto? Hii ni Mathayo 15:24. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Huyo ni Yesu. Sasa kwa nini Yesu akitumwa na Mungu anakuwa mtoto wa Mungu? Musa akitumwa na Mungu anakuwa mtume wa Mungu. Kwani tofauti iko wapi?
Ni pale mwanzo vile alizaliwa
Na je, Biblia inamrifaaje?
kama mwana wa Mungu.
Je, ukipata inamrifaa kama mtume utakubali, utakataa?
Sija nini juu pale wanasema vile Mungu alipenda huu ulimwengu akamtuma mtoto wake wa kipekee akuje afanye nini.
Hiyo maneno imesemekana, aliyesema ni Yohana, lakini tutaona aliongea kwa ground gani na hakutaja kama ni Yesu. Ushaona? Tutakuja kuongea. Swali nauliza, je, Biblia ikimuita Yesu mtume wa Mungu utakubali, utakataa?
Sijaona pahali kama hapo.
Na je, ukiona leo?
Naweza taka kuona.
Wao nafikiri kwa nini wakishakufundisha ni mtoto wa Mungu nafikiri watakuonesha hii maandiko? Hawezi. Ndio sababu niko hapa ni kuonesha ile vitu huwezi oneshwa. Sasa ukitoka imani yako imevurugika kweli. Wewe ukienda sasa sio wewe ufikirie, nitabaki hapo ama nitatoka. Ushaona eh? Haya, Agano Jipya. Agano Jipya, sawa. Waibrania, kitabu cha Waibrania, nataka umako, ungekuwa na mahali kalamu ingekuwa mzuri. Waibrania sura ya 3 mlango wa kwanza. Sawa. Waibrania 3:1 inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume, mtafakarini sana mtume, mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Mtafakarini sana mtume na kuhani Yesu. Kwa hiyo Ibrania 3:1 imemwita Yesu nani?
Mtume.
Mtume. Na Waislamu wanasema ni mtume, na mwenyewe anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Lakini wewe ndo unasema mtoto wa Mungu. Shanielewa vizuri eh? Umeona eh? Kwa hiyo ni katika baadhi ya imani ambayo kwamba nataka kuonesha ukae. Kwa hiyo vizuri, nilifurahi kwamba ulikubali kwamba Yesu sio Mungu. Hiyo ni vizuri. At least ulikuwa one step ahead. Kwa sababu kuna wengine wanasema Yesu ni Mungu wa saa, wengine wanasema ni mtoto, ni Mungu. Lakini uzuri wao ulikataa sio Mungu. But ukabaki kwamba ni mwana wa Mungu. Lakini nimekuonesha kwa dalili mingi, amezaliwa kama mwanadamu, aliishi kama mwanadamu kwa imani yako. Alikufa kama mwanadamu, saizi yuko juu kama mwanadamu na tarudi kama mwanadamu. Huyu mwanadamu tumeona katika Waebrania 3:1 ni mtume. Mimi nishakuthibitishia. Sasa wewe mwenyewe ukae chini hayo maandiko uyatafakari. Ndio maana sisi Waislamu tukasema Yesu ni mtume wa Mungu, sio mtoto wa Mungu. Mungu azai, Mungu anaja mtoto wa kazi gani? Mimi na wewe ndio tunahitaji watoto. Sasa hivi leo tumezeeka, ndevu nyeupe nyeupe hivi, unataka umtume akuletee vitu dukani. Sasa ile utakuwa nguvu imeisha kabisa, uko at least anakuangalia katika mambo fulani, anakuwa kama kigezo chako. Ukifa kama uko na mali yako, yeye ndo anarithi. Sasa Mungu anataka mtoto wa kazi gani? Hakufi ati Yesu amrithi. Hata zeeka ati sijui Yesu amtumetume dukani. Anahitaji mtoto wa kazi gani? Unaona eh? Kwa hiyo hiyo sio imani sahihi. Ndio sababu vitu kama hayo lazima nikae chini nikufundisha. At least hata nikitoka ukae ukijua hivyo na ukae ukitafakari. Shanipata vizuri?
Iko sawa.
Kuna jambo lolote ungependa kujua zaidi kwa Waislamu labda?
Na si ninaona tu iko tu sawa.
Unaona iko sawa. Je, labda
Lakini sasa Waislamu mimi naona ukitaka kuwa Muislamu hasa mpaka ujue kusoma hii Korani.
Na mara mingi naona hiyo Korani imeandikwa na Kiarabu.
Ndio.
Hii ni kumaanisha hiyo dini ni ya Kiarabu.
Very good question. Very, very good question. Kama vile mimi ninavyoonanga kwamba wewe ukiwa Mkristo ukienda kanisani unasomea Biblia kwa lugha ya Kiswahili, inamaanisha hiyo dini ni ya Waswahili?
Biblia imeandikwa na lugha zote.
Lugha zote. Na Qurani pia imetafsiriwa na lugha zote.
Sijaiona Korani ya Kiswahili iko.
Iko tafsiri ya Kiswahili iko mingi, hata kwa simu yangu iko. Isipokuwa ni vile sijabeba pale, hata ningekuwa ni vile okay, nimekuja tu kwa sababu ya safari ya ghafla. Uko nayo hapo? Uangalia hii
Qurani, si unaona hii ni Qurani. Ngoja kuwekea. Si unaona hii ni Qurani iko na tafsiri ya ki nini? Tafsiri ya ki, si unaona ndio hii, si unaona? Si unaona ndio hii Kiswahili na Kizungu.
tafsiri gani ya? Tafsiri Kiswahili?
Umeona hii ni na hii ni Kizungu bado.
Na mimi nafikiria tu ni hii
Umeona? Si unaona hii ni Kiarabu na imetafsiriwa Kiswahili.
na hawa watu wale watoto waenda madarasa wanaenda kufundisha nini?
Sasa si wanafundishwa sasa akisoma
Ehe.
Kiarabu.
hii Kiarabu anajua.
Exactly.
Si unaona iko na Kiarabu na iko na tafsiri yake.
Na watu wanafundisha Kiarabu.
Sasa si
Kwa hiyo mimi nitaka mpaka hata mimi nifundishe Kiarabu.
pole pole tu unafundishwa.
Unafundishwa, si ndio? So unajua kusoma saizi?
Sema najua.
Unajua kuongea Kizungu?
Kiasi.
Ulijuaje? Ulizaliwa kama unajua?
Bana sikujifundisha.
Ulienda ukafundishwa ukasoma shule, sio?
Yeah.
Hata kwa hii umri wako ukisilimu unaenda madrasa unafundishwa polepole. Tena kiutu uzima unapewa tu ile basic. Wewe mwenyewe hata vitu zingine utajitrain. Unajua mtu mzima kumfundisha si kama mtoto. Wewe enda kufundisha tu kitu inaitwa skeleton. Ushaona? Mwenyewe utakuja kujua na uta learn very fast kwa sababu kuna system ya kufundisha mtu mzima, kuna system ya kufundisha mtoto. Kwa hiyo utachukua hata mwezi moja mbili umejua kusoma Qur'an vizuri sana. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo ile lugha tunatakanga kwa sababu ni lugha ambayo Mungu alizungumza naye kwa Muhammad. Kwa hiyo na sisi tunaongea kwa ile lugha ambayo Muhammad aliambiwa. Leo wewe Yesu aliongea Kiaramaic, si ni kweli? Lakini Biblia gospel ya kwanza ikiandikwa haikuandikwa kwa Kiaramaic, iliandikwa kwa Kigreek. Kwa nini Yesu aongee Aramaic alafu gospel iandikwa kwa Kigreek kwa lugha nyingine? Yeye iko sawa?
Hapo haiko nini.
Unaona? Leo kupata knowledge ni rahisi sana. Ukiingia katika Google uulize percentage ya kupotea katika lugha, ukitoka katika lugha original utafsiri katika lugha nyingine, unaambiwa percentage ni between 30 to 40% ya maneno hupotea. Kwa hiyo kama Yesu alikuwa anaongea Kiaramaic na ile Biblia iliandikwa Kigiriki, inamaanisha kwamba kuna 30% ya maana ya maneno ilipotea. Ushanielewa vizuri? Ikatoka kwa Kigiriki ikaandikwa kwa Kilatini, another 30% imepotea ama 40%. Sio ikashaelewana? Ikatoka kwa Kilatini ikaandikwa kwa Kizungu ambayo inapata kina King James Version. Sawa? Another 30% imepotea. Sawa? Kutoka kwa Kizungu King James Version ndio hizi Biblia za Kiswahili. Another percent tena imepotea. Kwanza naambia kwa Kiswahili ni very poor language, inaenda above 60% kwa kupoteza. Sasa niambie, ikiwa mmeenda mkibadilisha badilisha from Greek, yani Yesu aongee Aramaic, from Aramaic to Greek, from Greek to Latin, from Latin to English, from English to Swahili. Kwa hiyo nyinyi mko na maneno original ya Mungu? Wewe fikiria tu percentage ngapi ya Biblia hii, go and Google percentage ni ngapi ya maneno inapotea kwa out of translation, utashtuka. Kwa hiyo inamaanisha nyinyi hamna maneno ya Yesu. Maneno original imepotea, maana ya Biblia imepotea. Yani whatever you have is not that message. That's why sisi Waislam tuna maintain our Arabic language, ile Mungu alileta ndio upate ile maana ya Mungu alikuwa anakusudia nini. Lakini wewe maana ya Yesu hawezi kusudia. Leo wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu, sio makosa yako, kwa sababu Yesu katika ile language aliyezungumza, alipokuwa anasema Abba, sawa, alikuwa anakusudia mambo mengine. Anasema Rabbi, anakusudia maneno mengine, unaona. Lakini kwa sababu ya kutranslate inakuja maneno inakosekana, inawekwa maneno mengine, unaona. Yesu anafundisha, ukisoma katika prayer unaambiwa Baba yetu uliye mbinguni, Sawa? Kwa hiyo kwa akili yako utaona kama Mungu ni baba, Yesu atakuwa mtoto. Lakini ukweli ni kwamba Yesu maneno aliyotamka hakukusudia baba. Waislamu wanasema Rabbi, maanake mlezi, hatukusudii ni baba. Wale alikuwa anakusudia Rabbi, iko hiyo maneno lugha katika Kiaramaic ambayo Aramaic na Kiarabu zinafanana, anakusudia mlezi. Lakini sababu ya kutranslate neno mlezi inakosekana, mwisho unasema baba. Alafu kuletewa baba unafikiri Yesu alisema baba, wakati alitumika neno ya Kiaramaic Rabbi, mlezi. Na Waislamu pia tunasema Rabbi, alhamdulillahi rabbil alamin, shukrani yote inastahiki Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu wote. Kwa hiyo Waislamu wakisema mlezi, wakusudii Mungu ni baba yetu, nakusudia anatulea, anatuangalia na kila kitu. Na ndio vile Wayahudi walikuwa na maana hiyo, na Yesu alikuwa na maana hiyo akisema alhamdulillahi rabbil alamin. Ushaona? Lakini sasa nyinyi kwa sababu ya kutranslate, mwisho mnakosa maana ya mlezi, mnaweka baba pap, alafu naletewa unasema Yesu Mungu ni baba ya Yesu, kwa Yesu ni mtoto wake. Mna lost kwa sababu ya translation. So wewe ukisilimu sahihi, tutakupeleka madrasa ulivyo, wewe utapatiwa kitu kinaitwa skeleton, utajua namna ya kusoma, kumove, kuna vile namna yako ya kufundishwa. Within 2-3 months utakuwa ushajua hata kusoma mwenyewe Qur'ani kwa lugha ile original. Baadaye utakuja kufundishwa maana unapoendelea kusoma, baadaye utajua maana ya Qur'ani. Lakini wewe leo Biblia hauwezi kujua Yesu alisema nini. Utakuja kufundishwa Biblia ya Kiswahili unafikiri ati Yesu alisema baba, unapotea. You are lost. Una message. So hiyo ndo maana ya sisi kutumia lugha ya Kiarabu.
Oh, sasa nishaelewa.
Mshanielewa? Kuweka ile message intact.
Hapo sasa nishakupata.
Ushanipata vizuri? Si kumaanisha kwamba hii lugha ni ama Qurani ni ya Waarabu ama dini ni ya Waarabu. No, ukisema hivyo mimi nitakuchallenge, sema hapana. Na pia ni nini ya wazungu? Ukristo ni ya wazungu kwa sababu nyinyi mkibatizwa mnaitwa Paul. Paul ni jina ya kizungu.
Ni kweli.
Unaona? Peter ni jina ya kizungu. Hakuna mtu alikuwa anaitwa Peter kwa hii dunia ama Paul. Ama ukibatizwa unaitwa George. Hizo ni jina za kizungu, sio jina ya wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na jina tofauti na ile nitamko leo. Hakuna mtu alikuwa anaitwa John. John ni jina ya kizungu. In fact the letter J haiko katika ile lugha ya original ya Yesu. The letter J was invented in 1500. Hakuna mtu alikuwa anaitwa Jesus ama John. Baada ya kubadilisha kutoka kwa Latin kuileta katika kizungu, walikosa ile leta kuitamka vizuri, na kwa sababu kwa Kijerumani, maana ilikuja katika Kijerumani, Jerumani anatamka letter J with a silent, mzungu anaitamka na sound. Kwa hiyo Mjerumani akitamka Jesus atasema Jesus, atasema Isos, sawa? Lakini mzungu atasema Jesus, alafu unafikiria Jesus ni jina ya mtu. Before 1500, kabla Martin Luther hajabadilisha vitu, hiyo J haikukuwapo. Hakuna mtu alikuwa anaitwa Jesus. Lakini ni shida ya translation. Go back to the original mzee. Na the only people who have original language are Muslims. Shanaelewa vizuri?
Ya, nishaelewa.
Asante. Uko na labda mambo mengine?
La, sina mambo.
Mimi nataka usilimu ndio niondoke hapa.
Ah, kusilimu hiyo sasa mpaka niende nitafakari vizuri, sasa unaambia vile tutaweza patana baadaye.
Ah, basi sawa sawa. Basi utaenda utafakari. Mimi niko hapa, labda nitakuja utakutana wakati mwingine.
Patana wakati.
Tena tukunywe chai sasa na mkate na nini.
Kweli, asante kwa chai.
Sawa?
Asante kwa chai.
Ah, sasa mimi nasema pia asante kwa muda wako na asante kunisikiliza.
Asante.
Ah, karibu sana.
Shukran.